Simulizi hii inaitwa Nini Hatima ya Maisha Yangu? Imeandikwa na Deo King Peter na msimulizi wako ni mimi Goban Mallya. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nilikuwa narudi nyumbani mida ya saa 2 usiku. Nilipokaribia nyumbani, niliona gari aina ya Noah nyeusi kwa mbali imepaki mbele ya nyumba yetu. Sikujua ile Noah ilikuwa ya nani na ilikuwa imekuja kufanya nini. Mimi nilijua ni wageni wa baba. Niliamua kuzunguka nyuma ya nyumba yetu ambapo kulikuwa na mlango wa kuingilia ndani, kuepusha usumbufu wa wageni waliokuwa wamefika pale nyumbani. Nilipokaribia mlangoni, kwa mbali nilisikia sauti na maneno ya kutisha, ikanibidi niangalie sauti inatoka wapi. Nilipozidi kusogea, nilifanikiwa kujua ile sauti ilikuwa inatokea sebleni, ambayo ilinifanya nichungulie dirishani kujua ni wakina nani wanaongea yale maneno. Nahisi kazi imeisha. Hawa wapumbavu walijua wataendelea kukua hai huku wakimiliki fedha nyingi namna hii. Ni maneno ambayo niliyasikia na kunitamanisha nichungulie dirishani. Nilipochungulia dirishani nilishangaa kutokumuona mtu yoyote pale ndani. Nilipoangaza angaza vizuri, nilifanikiwa kuwaona wazazi wangu wakiwa wamelala chini, huku baba akiwa anatokwa na damu sehemu za kifuani.